Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'da, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Naam, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Na leo bimashiatillahi taala tupo katika mwendelezo wa kupeana fawaid mbalimbali. Na leo bimashiatillahi taala nataka tuelezee asihru, uchawi. Tuelezee uchawi ni nini na ipi tiba yake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Baqara katika aya ya 102 akisema, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. Allah anasema katika Qur'ani, hiyo ni Surat Bakara, anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, na wakafuata yale waliofuata mashaitani katika ufalme wa Nabii Sulaimani. Wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, na wala hakukufuru Sulaimani, lakin mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, waliwafundisha watu uchawi. Waliwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, uchawi ambao uliteremshwa kwa malaika wawili. Bibabila Haruta wa Maruta, katika mji wa Babil, na malaika hao walikuwa wanaitwa Haruta wa Maruta. Wanachuoni wakasema ni Jibrail na Mikail. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, na walikuwa hawamfundishi yoyote huo uchawi mpaka akimwambia hakika huu ni mtihani uliotoka kwa Mola wako au uliotoka kwa Mola wenu, usikufuru. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wakajifundisha yale ambayo yenye kuwaletea madhara na wala si yenye kuwanufaisha. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaqi. Na walikuwa wanajua kuwa katika yale waliokuwa wakijifunza kwamba hakuna chochote katika akhira isipokuwa ni kuangamia. Kwa hiyo Allah jalla jalalu Ameelezea na kuutaja uchawi katika Qur'ani kwamba ni kitu ambacho kipo, ni kiumbe ambacho kimeumbwa na ni mtihani kwetu sisi viumbe wanadamu. Na bimaana kama aya ilivyoanza, wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, wakafuata yale walioyafuata mashaitani katika ufalme wa Nabii Suleimani. Mashaitani walifuata yale yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani. Walifuata nini? Maana yake mashaitani wana sifa ya uongo mkubwa kuzua. Katika Nabii Suleimani wakati wake alipokuwa mfalme, na Allah akammilikisha kila kiumbe kikawa chini ya mamlaka yake, na akawa na uwezo wa kusikia sauti za wadudu, wanyama, ndege, na yeye alikuwa ni mfalme wa wanadamu na viumbe vyote vyenye roho, anaweza kuviamrisha anavyotaka. Sasa mashaitani walisema kwamba Suleimani ni mchawi, yani ufalme wake huu, haya mambo yake anayoendelesha ni uchawi, yani ni kutokana na uchawi ndio ameweza kumiliki vitu hivyo vyote. Kumbe Suleimani alipewa ufalme na Allah jalla jalalu. Kwa hiyo huo uongo ndio Allah alipokuwa akiteremsha habari hizo, anaelezea kisa cha wale waliokuwepo katika wakati wa Nabii Suleimani. Ndio anawasema wale walioteremshiwa aya hizi. Aya hizi zimeteremka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azama zake, kwamba wakafuata yale walioyafuata mashaitani katika ufalme wa Nabii Suleimani. Na wala hakukufuru Suleimani, ila mashaitani ndio waliokufuru. Walikufuru vipi? Yuallimuna an-nasa as-sihra, waliwafundisha watu uchawi. Uchawi ambao wao mashaitani wanaujua, wala wanadamu walikuwa hawaujui. Uliteremshwa katika mji wa Babili na malaika wawili, Haruta wa Maruta. Wakati huo wanaishi katika hii ardhi majini, mwanadamu hayupo. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanajua hizi habari, na wao ndio wakawafundisha watu. Lakini sasa wao wakawafundisha watu yasiyokuwa na manufaa, wakawafundisha yale yenye madhara ya kufarakanisha baina ya mtu na mke wake, na mambo mbalimbali ya ovyo. Na malaika wao walipokuwa wale waliposhuka nao wakati huo huo uchawi, walikuwa hawamfundishi yoyote isipokuwa akimpa tahadhari kwamba huu ni mtihani, basi usikufuru. Bimaana kwa mtihani huu kukufuru ni kukubwa sana, kwa hiyo usikufuru. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hapo ikapatikana elimu ya uchawi. Kwa huyo ni muktasari sana, twende haraka haraka kwa sababu muda sio rafiki yetu. Kwa hiyo uchawi umetajwa katika Qur'ani. Na uchawi ni nini? Uchawi ni kulisawili jambo, kulibadilisha jambo kutoka katika ile hakika yake kupeleka katika sura nyingine. Hiyo ndio uchawi. Mathalan, zinaweza zikawa ni kamba, lakini mchawi akasawiri, akaleta yale mambo yake na maneno maneno yake ya kichawi, zile zikawa macho akapigwa kiini macho, zilikuwa ni kamba, kwa uhakika yake ni kamba, lakini zikaonekana zina tamala yake, zinahangaika, zina move kutoka sehemu moja kama nyingine, zikaonekana kuwa ni nyoka, wakati kiuhakika ni kamba, lakini macho yakawa yanaona ni nyoka zikitembea. Na haya yalifanyika yakapatikana katika wakati wa Firaun, wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam na Firaun, kwamba wachawi wa Firaun walitupa kamba na zikageuka kuwa nyoka. Watu wakawa wanashuhudia wakiona kuwa ni nyoka, lakini kumbe kiuhakika ilikuwa ni kamba. Kwa hiyo uchawi ni kusawiri, kulibadilisha jambo kutoka katika hakika yake na kupeleka katika sura nyingine. Hiyo ndio maana ya uchawi. Lakini uchawi ni elimu ambayo ipo kama tulivyosema kwa dalili ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa na bwana mmoja aitwa Labidi, Myahudi huyu. Alimloga bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uchawi mara nyingi wategemea zile athari. Kama mtu akusudiwa kulogwa, Basi kuna zile athari zake zile, kama ni nguo mahali amekanyaga ama kuchukuliwa mchanga au nywele kutoka katika kichanuo, kitanda na kadhalika. Zile athari ndiyo hasa mchawi anazitumia kwa ajili ya kumzuru yule aliyemkusudia. Kwa hiyo hivyo ndio namna uchawi unavyofanyika na kudhuru. Lakini sikupenda kurefusha sana na kupoteza muda kwa siku hii ya leo, kwamba nilipenda kuelezea kimuhtasari uchawi, dalili yake na kuelezea ni nini, lakini pia kuelezea kwamba hukumu ya uchawi kwa mujibu wa Uislamu, akibainika mtu ni mchawi kama inatawala dola ya Kiislamu, basi ni kuuliwa. Hukumu yake ni kukatwa kichwa. Hiyo ndiyo hukumu ya Uislamu. Lakini sharti kuwa na mamlaka ambayo ni sheria, serikali kamili ya Kiislamu. Tukiachana hayo, tukienda moja kwa moja katika matibabu, tiba ya uchawi. Leo biidhnillah nitaelezea na nitaweka mbele yako hapo na wewe ukajua kwamba uchawi unatibika biidhnillah, kwa idhni ya Allah jalla jalalu. Uchawi unatibika. Twende moja kwa moja katika tiba. Mkononi mwangu na kitabu Midnatur Rahman, hiki hapa, fi asrari al-Quran. Hiki kitabu kina mambo mazito, mambo mengi, lakini katika leo katika fasli al-mabhathu al-khamis, katika mabhatha ya tano, min kunuzi al-Qur'ani fi ilaji sihr, katika adhina hazina za Qur'ani katika kuondoa uchawi. Hapa leo ndiyo tupo. Anasema ruya an Maliki an Nafi an Ibn Umar radhiyallahu anhu, pokelewa kutoka kwa Imam Maliki kutoka kwa Nafi ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yao. Anasema qala, amesema, anasema suhirtu, nilirogwa, fatakawaati yadi warijli, anasema nilirogwa na ukalemaa mkono wangu na mguu. Anasema faqara'tu fi kaffi, anasema nikasoma katika kiganja changu. Akasoma nini? Aya za Qur'ani katika Suratul Hashri. Aya zenyewe zinaanzia hapa. Zingatia hapo ndugu yangu kwamba hizi aya ni aya zenye hathari kubwa kwa ajili ya kutibu aliyorogwa, kutibu uchawi, kubatilisha. Aya zenyewe zinaanzia huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaimin al-azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Hizi ni aya zinapatikana katika Suratul Hashri, aya za mwisho katika Suratul Hashri. Na aya hizi zina fadhila nyingi sana katika Qur'ani zimeelezwa. Kwa hiyo tosheka na hapo kwamba kupitia aya hizi ni tiba juu ya mtu aliyerogwa, ni tiba ya kubatilisha asihru, uchawi. Akasema baada ya kusoma hizo aya, watafartu fi yadi wamasahtu ala jasadi fakaannama takhallastu min aqal. Anasema nikatemea mate Vile viganja vyangu nikatemea mate. Baada ya kusoma akapuliza, maanake akatemea mate, alafu akajipaka katika mwili wake, akajipaka katika mwili wake, hasa katika zile sehemu zenye athari. Basi anasema biidhnillahi, ile hali yake ya ule ugonjwa, kule kupooza, kuparalyze, kukaondoka kwa idhini yake Allah jalla jalalu. Hicho ni kisa ambacho kimetokea kwa maisha ya sahaba ridhwanu alaihim ajmain, ambao hawa ndio walimuelewa vizuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio walielewa vizuri dini ya Uislamu. Kwa hiyo chukua hiyo ndugu yangu kwamba hiki kisa, hizi aya zikutoshe kwa ajili ya kutibu mtu aliyorogwa sihir. Anasema pia katika nukta nyingine ambayo imeelezwa katika kitabu hiki, wa min khulasati tajrib, anasema tajribati kamaariji biwasatati alqurani alkarim ara ay yaqra'u ala alma'i. Na anasema kwa ufupisho kabisa katika yale mambo yaliyo yenye kuzingatiwa, yaliyokuwa kati na kati juu ya kuhusiana na Qur'ani tukufu, kwamba kuisoma Qur'ani katika maji, kuzisoma kama Ayatu Kursi, hapa kataja Ayatu Kursi, aya ya Kursi, wal qawafir, al-qawafir bimaana suratul kafirun na suratul kafiruna, wal ikhlas na suratul ikhlas, yani kul huwallahu, wal falaq na suratul falaq, qul a'udhu birabbil falaq, wan nas na qul a'udhu birabbin nas, maa ayati ibtari sihr, pamoja na aya za kubatilisha uchawi. Wa huwa nazo ni kuanzia wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Hiyo ni Surat Al-A'rafi kuanzia aya ya 122 mpaka 127. Na aya nyingine qala Musa ataquluna lilhaqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala tuflihu as-sahirun qalu ajitana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana watakuna lakuma al-kibriya'u fil ardi wama nahnu lakuma bimu'minin. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقاه قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Hiyo ni Suratu Yunus kuanzia aya ya 72 mpaka aya ya 88.
Tukamalizia na kipande hiki hapa, wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahiri wala yuflih sahiru haythu ata. Hiyo ni surati Taha aya ya 69. Anasema wayashrabu minhu almaqud, atakunywa yule aliyefungwa na huo uchawi manake. Wayaktasilu bibaqiyat, na atakunywa yale maji yanayobakia kwa mara kadhaa, insha Allahu taala atapona na sihri au uchawi utabatilika au utaondoka uchawi insha Allahu taala. Kufikia hapa, muombe Allah atujalie kheri na atuepushe na nyoyo mbaya, roho mbaya na husda, kwa sababu asri ya uchawi ni roho mbaya, mtu kutokupenda kheri. Na mwisho na kumalizieni kwa kinga, kujikinga wewe mwenyewe, kuwakinga familia yako, watoto wako, kukinga mali yako na sihri, yani uchawi. Tumia aya hizi, sura hizi muhimu. Kwanza Ayat Kursiyu, kila siku soma asubuhi, soma jioni. Pili, Qul wallahu, soma tatu asubuhi, soma tatu jioni. Tatu, Muadhatan, soma asubuhi tatu tatu na jioni tatu tatu. Muadhatan maana yake ni Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Soma tatu asubuhi, soma tatu jioni. Na ukiashiria kujipulizia katika mwili wako kwa kukinga, Allah kukinge na shari za uchawi, hasadi, vijicho na mashaitani. Na pia unaweza ukawasomea watoto wako wadogo ukawalinda. Na pia unaweza ukasoma katika sehemu ya kazi zako, kama shughuli zako, biashara zako, kwenye chombo chako na kadhalika. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.